Ndugu zangu wanahabari, niliyeko mbele yenu ninaitwa Charles Mwakipesile ambaye ni mwanahabari mwenzenu, lakini pia ni mwanasheria na mkulima pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Lakini kipekee kwa mwaka huu nilipata heshima kubwa kuwa miongoni mwa watu 18 ndani ya jimbo la Mbeya mjini ambao tulichukua fomu ya kuwania kuwa wagombea ubunge. Hatimaye Chama cha Mapinduzi kwa hekima kubwa kikarudisha majina 6 ambayo ndio tuliingia kwenye mchakato. Nimewaita hapa ndugu zangu kwa ajili ya kuwa na mambo matatu mafupi. La kwanza kabisa ni shukrani. Shukrani hizi ndugu zangu nina kwa moyo wangu kabisa ulio dhati ninazipeleka kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa wa chama chetu, lakini pia mgombea ambaye tulimpitisha kwa kishindo mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, na hatimaye tuliendelea Mei kumpitisha mgombea, tulimpitisha pia na mgombea mwenza. Niko hapa ndugu zangu kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa iliyonipatia. Mimi ni mtoto wa mkulima kama mlivyo ninyi ndugu zangu, mnafahamu kupata nafasi ya kuchukua fomu ni jambo moja, lakini jambo kubwa la pili kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kilichosheheni. Chama chetu kina wanachama zaidi ya 10,000 wenye uwezo mkubwa, zaidi ya 14,000 hivi unazungumza, wenye uwezo mkubwa ndani ya mkoa wa Mbeya, uwezo mkubwa. Lakini tuliochukua fomu tulikuwa 18. Mimi ni nani hata niwe ndani ya watu 6? Mimi ni nani? Chama cha Mapinduzi kimenipa imani kubwa, na nataka kuambia Watanzania kwamba kimeonyesha nuru kwamba kila mtu anaweza kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakina ubaguzi. Kinachojali ni uwezo wa mtu na dhamira ya mtu. Na mimi niliwaeleza toka siku ya kwanza kwamba ninao dhamira ya kuomba ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nikasema ninakiamini Chama cha Mapinduzi kitatenda haki. Nataka kuambia wanahabari kwamba Chama cha Mapinduzi kimenitendea haki sana. Mama Samia na wasaidizi wake, aliyekuwa katibu mkuu ambaye sasa ni mgombea mwenza Daktari Nchimbi, naibu katibu mkuu Mheshimiwa Mongera, aliyekuwa mwenezi Comrade CPA Makala ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, sasa tunaye katibu mkuu kama mlivyosikia Dr. Asha-Rose Migiro. Nataka kusema uongozi uliopita wa Chama cha Mapinduzi na secretariat na vikao vyote, vikao vya maadili, kamati kuu, halmashauri kuu, lakini nisiache vikao vya wilaya vilivyoanza kuchakata majina haya, manake vilipokea fomu yangu vikaifikisha mbele kwa kamati ya siasa ya mkoa. Nashukuru kamati ya siasa ya wilaya ya Mbeya mjini, kwa maana ya Mbeya jiji. Nashukuru kamati ya siasa ya mkoa wetu wa Mbeya iliyokuwa chini ya Comrade Ndere Mwaselela mneki wetu. Ninashukuru sana, lakini zaidi ninashukuru kamati kuu, sababu kamati kuu sasa ndio ilibeba vilio vya watu wote tukiwemo wanyonge. Ndimo humo amamo sasa hata ikapelekea kwamba mkutano mkuu kwa njia ya mtandao ufanyike. Mama Samia akitaka kutenda haki kwa kila mtu aliamua kuongeza idadi na Mbeya tukarudi 6 badala ya katiba iliyokuwa inaeleza mwanzoni kwamba ni watu watatu. Hii mimi nasema ndugu zangu ni heshima kubwa. Na kwa sababu ya heshima hii aliyonipa Daktari Samia Suluhu Hassan, nataka kuwatangazia wana Mbeya mjini kwamba ninaungana na Chama cha Mapinduzi makao makuu kwa maana ya kamati kuu kilichomteua ndugu yetu Comrade Patric Adikin Mwalunenge kuwa ndiye mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Mimi si zaidi ya chama, hata nikipinge, ninakubaliana naye, ninamwamini mgombea ambaye wametuletea ndani ya Mbeya mjini, kwa sababu ninaamini ndani ya 6 tulioletwa wote tulikuwa tunafaa kuwa wabunge, lakini aliyetuzidi, aliyetuongoza kura ni mwenzetu Patric Adikin Mwalunenge. Na mimi kama nilivyosema ni mwanasheria, ninaheshimu haki, ninaheshimu sauti ya wengi iliyomchagua Mwalunenge, na hatimaye vikao kule kamati kuu chini ya Daktari Samia ambaye alinirudisha mimi mtoto wa mkulima kuwa nirudi kwa wanachama wanipigie kura. Siwezi kupingana na mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ninayemwamini sana, ambaye ninaamini anakwenda kupata ushindi wa kishindo kwa kuwa mgombea kwa mwaka wetu huu. Napeleka salamu kwake kwamba tamuunga mkono kuanzia leo hii ambayo amechukua fomu ndugu yetu Patric Adikin Mwalunenge. Nimeungana naye na nitaungana naye tangu siku ya kwanza ambayo tunaanza kampeni mpaka mwisho, ili kukipa heshima Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan apate kura za kishindo za kimbunga, lakini mbunge wetu Patrick Adikin Mwalunenge apate kura nzito za kishindo, na hiyo ndio heshima ya wana Mbeya mjini. Mbeya mjini inaheshimiwa. Hatutaki mipasuko na hatutaki kuonekana huyu hataki hivi, na ninaamini sauti hii ninawakilisha hata wenzangu ambao tulikuwa nayo kwenye mchakato. Ninawakilisha wenzangu kwa hakika kabisa, ninaamini hawatakuwa na upinzani kwa sababu wana heshima nao, naamini wanakiheshimu Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na Patrick Mwalunenge, tulikuwa na Mabula, tulikuwa na Sambwe Shitambala, nilikuwepo mimi mwenyewe, tulikuwa na Eliza, tulikuwa na mwingine, wanawake wawili walikuwepo. Ninaamini sauti hii kwa sababu tumeunda group ya WhatsApp ambayo tunaungana wagombea wote. Sijaona mle ambaye anapinga kinyume, tunamuunga mkono mwenzetu. Mimi mwenyewe nitaongoza wenzangu kuhakikisha anapata ushindi wa kishindo. Kwa ndugu zangu, hilo lilikuwa ni la kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi. La pili, ninaungana na ninamuunga mkono Chama cha Mapinduzi kumteua Patrick Adikin Mwalunenge, mfanyabiashara mkubwa, mtu ambaye kupitia nafasi yake ya wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ametuonyesha wana Mbeya mjini na mkoa mzima kwamba anaweza kuwa utatuzi wa matatizo ya watu wengi. Amesaidia watu wengi, amegusa kwenye eneo la afya. Tumemwona makanisani, kuna maeneo mimi mwenyewe nikiongoza, amepaua makanisa, amesaidia misikiti, amesaidia vijana mbalimbali, amesaidia watu waliokuwa na matatizo mbalimbali. Chama cha Mapinduzi, tukiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa kimbilio la watu wengi mahali pale. Ninyi wanahabari ni mashahidi. Nataka kuambia wana Mbeya mjini, tumheshimu na tumuunge mkono, tuje tumpe kura za kishindo mbunge wetu sawa sana tutakavyompa kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nisiache kuwasemea madiwani, naomba pia kama mjumbe wa halmashauri kuu ambaye pia ninawakilisha wanachama wengi, tuwape pia heshima madiwani wetu wote waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Heshima tukipe Chama cha Mapinduzi ili Watanzania pia waungane nasi. Hilo ndugu zangu ni la pili ambalo nilipenda nilizungumze kwa ajili ya kuungana na Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuletea mgombea mzuri, mgombea ambaye leo tumemtambulisha kwa wananchi baada ya kuchukua fomu na anakubalika kila eneo.